Kwa mfano miaka ya 80 ilikuwa ile Chama na Mogela ilikuwa ni bato maarufu sana, Chama na Mogela. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani kaka yetu Athman Juma Chama Jogoo ametangulia mbele ya haki. Alikuwa akikutana na Zamoyoni Mogela, ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Lakini katika miaka ya 90 walikuwa wakikutana Kasongo Athmani Mgaya na Edibily Jonas Lunyamila, ilikuwa ni shughuli kweli kweli. Huko nje ya uwanja kwa watu mashabiki waweza kusema hivi, hawa watu baada ya hapa kukutana huko nje hata mikono wanapeana hawa, lakini hawa marafiki wako pamoja. Habari zenu ndugu zangu?
Salama.
Salama sana.
Bwana, nyinyi mnapiga story au tumekutana tu hapa? Huko nje waga mnazungumza?
Mara nyingi tu.
Ah, bana, yani kama ndugu yani.
Mara nyingi sana.
Sawa sawa. Kwa nini ilikuwa ni shughuli sana nyinyi mkikutana uwanjani? Kwa nini?
Shughuli ilikuja baada ya huyu bwana kuja kusajiliwa Yanga. Sasa wakati anakuja huyu bwana, ule moto aliouwasha kule Uganda ulikuwa sio kitoto. Kwa hiyo
Sawa sawa. Sawa sawa. Muda wetu ni mdogo leo unatulimit, lakini kuna siku maalum nitawaita nyinyi tu. Nitakuwa naandaa segment moja ya battle, yani kwamba nani nani alikuwa wapinzani, nitafanya hivyo. Kwa sasa hivi leo nataka unikumbushe mechi moja ya Simba ambayo mlicheza na Yanga, hautaisahau katika maisha yako. Ni mechi ipi, Kasongo Athmani Mgaya?
mechi ambayo sitaisahau ni mechi ambayo kwanza nilisimamishwa, nikaambiwa kwamba nakula unga.
Sauti kidogo hawakusikii vizuri, mic yako iko chini.
Nikaambiwa nakula unga
Ulisimamishwa na timu.
na klabu.
Ilikuwaje ukasimamishwa?
Ndio hivyo walikuwa wanasema kwamba mimi nakula unga. Baada ya kusimamishwa, kwa hiyo zikapita mechi nyingi sana.
Yaani mteja.
Sasa hiki jamaa kikawa kinasumbua sumbua. Sasa baada kijamaa kikawa kinasumbua sumbua.
Kijamaa.
Mechi zote kikawa kinasumbua, kwa na au dawa yake Kasongo.
Na ni kweli.
Ndio bahati nzuri nikaitwa siku hiyo, siku ya Alhamisi nikaingia kambini, Jumanne tukacheza mechi. Baada ya kucheza mechi ile wakatukosa goli moja ambalo lenyewe niliokoa mimi. Kwa hiyo baada ya hapo yani ikawa kesho yake ikawa sherehe kwa Simba. Sababu
Kupata draw na Yanga. Yaani ilifikia wakati Simba wakasherehekea draw na Yanga. Maisha magumu sana mlipitia.
kwa sababu si walifungwa fungwa mechi zilizokwisha. Kama unavyojua Simba na Yanga kila mmoja akifunga mwenzake siku ikitokea nini unashangilia.
Sawa sawa. Kwa hiyo sikio limzuia Edibily akwenda.
Akufurukuta.
Sawa sawa. Na hizo tuhuma mwisho wa siku ziliishaje za madawa ya kulevya?
Ilikuwa ni maneno tu ya watu wa mpira.
Lakini ukweli wewe katika maisha yako hujawahi kutumia hivyo vitu.
Hata mara moja.
Allahu Akbar.
Katika wallahi na
Wewe mbona unacheka?
Ah, nafurahi kwa sababu
Huyu mbona anacheka?
ananifahamu vizuri.
Kama nakufahamu kivipi? Kama hujawahi kutumia vitu hivyo.
Yaani wake zetu kwanza, wake zetu walikuwa ni ndugu.
Wake zenu walikuwa uko ndugu, sasa hivi wake zenu haupo tena.
Hapana, upo.
upo
Sawa, Edibily, nyinyi mnafahamiana vizuri zaidi wenyewe, ni waacheni.
sana.
Edibily, kwako wewe mechi gani ya Simba na Yanga ambayo huwezi ukaisahau daima katika maisha yako ya mpira?
Ah, ni mechi ambayo siwezi kuisahau ni ya mwaka 93.
Ndio.
Kama najua ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza kabisa kucheza Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza tulikuwa tumetoka Uganda kuwasha moto kama alivyosema ndugu yangu hapo.
Ndio, ndio.
Kwa ni mechi ambayo ilikuwa kwanza ni mechi ambayo ilikuwa ya kwanza kwangu na ni mechi ambayo tulishinda 2-1. Kwa hiyo iko kwenye kumbukumbu na ni mechi ambayo kwa mara ya kwanza tunacheza taifa.
Ndio. Mechi ya kwanza ya mwaka 93 ilikuwa ni Machi 27, 93, mnashinda 2-1.
Yeah.
Magoli ya marehemu Said Mwamba Kizota yote.
Yeah, yote
Na kama sikosei assist ilikuwa Zamoyoni Mogela.
yeah. Zote aliasisi nani Mogela. Kile kile anaitwa DHL.
DHL.
Yeah. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza ilijaza, kama nakumbuka ile mechi yangu ya kwanza ndo uwanja ule wa ambao ni Uhuru. Yaani mpaka unaenda kupiga kona watu unasukuma kwanza kwa sababu uwanja ulijaa mpaka kwenye track. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko kwenye kumbukumbu yangu sana.
Ndio, ndio. Na mechi hiyo Kasongo alicheza.
Alicheza.
Ilikuwaje?
Moto uliwaka.
Kiliwaka.
Sana. Sana.
Alikukata makwanja mangapi?
Uzuri alikuwa anakata, lakini uzuri mimi si unajua uwepesi wangu alikuwa nipati kabisa.
Ulikuwa unaruka unamwacha, ukamwacha mashilingi kibao.
Sana sana.
Na yeye mwenyewe mwangalie. Angalie huko.
Sawa sawa. Ukiondoa mechi hii alifunga marehemu Saidi, aliasisti Zamoyoni Mogela. Wewe una kumbukumbu gani kwenye hii mechi? Kama Ulichokati uliyofanya.
Kwa sababu ni mechi ambayo kwanza wakati tuna mwaka 93 tunaenda Uganda kwenye Afrika Mashariki na Kati ile, Simba ndio walikuwa mabingwa. Kama nakumbuka waliwafunga Yanga Zanzibar, kama nakumbuka fainali. Kwa hiyo tulivyoenda Uganda wao walitolewa, sisi tukachukua kombe. Kwa hiyo sasa angalia ubatu kwamba walikuwa wameshatufunga Zanzibar wakati sisi tulikuwa tupo, lakini tulikuwa ndio maingizo mapya. Mimi wakina Mohamed Hussein nani. Kwa hiyo ni mechi ambayo unajua kwa mara ya kwanza unakutana na Simba ni jinsi gani kwanza kabla ya mechi ile wiki ile watu viongozi wanaokuja kambini, unaona umuhimu yani wanavyoambia kwamba mechi ya Simba na Yanga, yani mnaposhinda yani hata uenda mtaani wewe unaonekana mfalme. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina hisia kali.
Sawa, wakati huu kulikuwa bado kuna zile dhana dhana kwamba huyu Edibily kasajiliwa tu Yanga lakini yeye ni Simba. Huko alipotoka watu wanamfahamu ni Simba.
Amna, iko amna.
Lakini hizo dhana zipo, sio sizushi mimi.
Ni zana lakini
Lakini wewe ushakusikia watu wanasema hivyo ama unafahamu watu wanasemaga wewe ni Simba?
Huwa nasikia nasikia lakini huwa ni vitu vya washabiki.
Ndio. Wanasema huko Buruba huko ilikuwa ikiitwa jamani, tunacheza mechi ya shule shule, wa Simba wakae huku, wa Yanga wakae huku. Yani hujawahi kukosea wewe, kila siku uko Simba.
Hapana. Hapana. Hapana, hapana. Haijawahi kutokea.
Wewe mbona unacheka?
Haijawahi kutokea.
Unacheka nini?
Unajua umenikumbusha hiyo ya huku Simba huku Yanga. Haya mambo yanatokea, yalikuwa yanatokea sana.
Ndio, ndio.
Sijui sasa hivi lakini mimi nishai kutokea kwamba
Na wewe pia inazungumzwa, wewe pia inazungumzwa kwamba wewe hata wakati uko Sigara, kuna siku Sigara mmekaa mpo kambini, Yanga anacheza na Simba, Yanga wanapiga goli, wewe ulishangilia kabisa Yanga. Na mtu alioniambia mimi anasema ni wewe ulikuwa Yanga wa kulia.
amelogwa hao.
Wewe si mdogo wake marehemu Isa Asmani wewe.
Ndio.
Wewe si ndo Kasongo Asmani Mgaya wewe.
Ndio mimi.
Si wewe si ndo zamani kwa midfield wewe.
Ndio.
Sasa
Au bwana, maneno ya watu mjini tu.
Kasongo unamwogopa nani wewe? Si useme mimi nilikuwa Yanga zamani.
Simuogopi.
Si anajua nasema tu nilikuwa zamani.
Bora hata ukiniambia nilikuwa nashabikia Pani hapo nakubali, lakini sio Yanga.
Sasa uwe pani alafu uwe kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu.
Pani nilikuwa naipenda kwa jinsi walivyokuwa wanacheza wakati ule. Hata mazoezini nilikuwa naenda na mazoezi nishai kufanya kama dogo wao kipindi hicho, lakini umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo yani bora ile nilikuwa naweza kushabikia.
Unakumbuka issue yako ya kutaka kwenda Yanga kabla hujacheza hata Simba?
Nakumbuka.
Ilikuwaje?
Wale walitoa tu kwenye gazeti ujue, mimi sijawahi kuongea nao. Yaani walitoa tu kwenye gazeti, sijawahi kuongea nao.
Edibily, leo Simba na Yanga wanakutana pale uwanja wa Taifa. Watu wanaamini kwamba Yanga nafasi yake ya kushinda ni ndogo sana. Wewe unaonaje?
Kwangu mimi Simba na Yanga bana, tangia tunazisikia, tumeingia, tumecheza, ni mechi ambazo kwa washabiki nje huwa maneno yapo, sio? Lakini kwa uhalisia tangia nacheza, nimecheza debi nyingi sana za Simba na Yanga, kwa hiyo najua mnaweza kuwa vibaya, lakini siku ya mechi unajua ni mechi ambayo kwanza inakuwa na ahadi nyingi, si unajua fanyeni hivi. Kwa hiyo hata ile hali mnaweza kuwa nyewe watu wanasema kwamba mnafungwa, siku mkaibuka watu wakashangaa. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga huwa hazina dhamana yani. Hazina dhamana ukiamka vizuri
Kasongo, nani anakufa leo?
Yaani hapo kweli kutabiri ni ngumu kwa sababu anachosema Edi ndicho ambacho kiuhalisia iko hivyo. Lakini ukiangalia kimtazamo, yani kwa Simba na Yanga unaweza kusema labda Simba inaweza kushinda kutokana na timu yao ilivyo. Umeelewa? Lakini yote kwa yote ni kwamba huwezi kutabiri mechi Yanga na Simba.
na
Kasongo anasema Simba na wachezaji wazuri kuliko Yanga, sio?
Ni kweli.
Wewe unasemaje?
kwenye makaratasi unajua, ndio maana nimesema mechi ya Simba na Yanga unaweza kuangalia bana, tuangalia mfano kama mechi ya raundi ya kwanza watu walijua Yanga itafunga goli nyingi tu, sio? Lakini angalia backup ile kipindi cha pili ilivyokuja. Kwa hiyo ni mechi ambazo na Yanga kama leo nakwambia Yanga walikuwa sio wazuri kama sasa hivi. Kidogo sasa hivi wamesimama kidogo. Sasa utaona leo mtoto atakapochezwa nadhani utakuwa ni mzuri. Yote anaweza kushinda.
Sawa.
Yeah.
Anayezungumza ni Edibily Jonas Lunyamila, wingi wa zamani wa kimataifa wa Tanzania, na hapa ni Kasongo Athmani Mgaya, beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Huyu ni Simba na yule ni Yanga.